Karibu kwenye channel yako pendwa ya Academician Media, channel ambayo inakuletea mafundisho katika sekta tano: katika afya, saikolojia, theolojia, ujasiriamali, afya pamoja na sanaa. Leo tunajifunza somo kwenye kipengele cha ujasiriamali, kwa sababu ujasiriamali ni neno mtambuka sana. Kuna uzalishaji wa bidhaa kwenye ujasiriamali, lakini pia kuna uuzaji wa hizo bidhaa. Lakini moja kwa moja tunakwenda kusoma pia na elimu ya fedha, study juu ya elimu ya fedha, juu ya masuala ya kiuchumi, pia ni sehemu ya mafunzo ya ujasiriamali. Leo tunakwenda kujifunza ni somo la ujasiriamali, lakini pia linaingia kwenye ujasiriamali pamoja na saikolojia, kwa maana ya tabia za binadamu. Kwa hiyo itakuwa inakwenda huku kwenye ujasiriamali, lakini pia inakwenda kwenye saikolojia. Somo la leo nasema, kwa nini wafanyakazi wengi ni maskini? Kwa nini wafanyakazi wengi ni maskini? Yaani wale wanaotegemea kulipwa mishahara mwisho wa mwezi, kwa nini wengi ni maskini? Yaani asilimia karibu 90 au 90 na zaidi ya wafanyakazi ambao wanategemea kupata mishahara mwisho wa mwezi, wengi wao ni maskini. Yaani wana vipato vya kawaida tu vya kubadilisha mboga na labda na kupata kausafiri, lakini wengi wanapitia changamoto kubwa za kiuchumi, madeni ni mengi, yani kiasi kwamba hata mtu akipata dharura ya kuugua, kupata pesa ya kujikimu ni shida. Sasa leo tunakwenda kuzipitia hizo sababu kwa nini wafanyakazi wengi ni maskini. Karibu, naitwa Academician Nyagabona na nyuma ya kamera yuko director Kenny Ukizi. Na nakusihi kama huja subscribe, subscribe sasa, ili tunapopandisha video zingine iwe rahisi kwako kupata maarifa yanayopatikana kwenye channel hii. Na usisahau kumwambia rafiki yako ama ndugu yako juu ya kile ambacho channel hii inafanya. Hapa ni maarifa tu. Academician Media, home of knowledge. Hapa ni maarifa tu. Twende pamoja. Sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza kwa nini wafanyakazi wengi ni maskini ni kwamba hawajilipi. Sababu ya kwanza ni kwamba hawajilipi. Hiyo ni sababu ya kwanza na ya msingi. Wengi wanakuwa maskini kwa sababu hawajilipi. Kivipi? Yaani akipata mshahara, kipaumbele chake cha kwanza yeye ni kuanza kulipa madeni, kulipa bili za nyumba, kulipa umeme, maji, kulipa wanaomdai, kulipa dukani kwa mangi na kadhalika na kadhalika. Kiasi kwamba sasa pesa yote inayopita mkononi mwake inayoingia kama mshahara inapita tu. Na hii inachangiwa na tabia moja. Wafanyakazi wengi wanatafsiri mshahara kama pesa. Ukitafsiri mshahara kama pesa, safari ya umaskini inaanzia hapo. Kwa nini? Yule anayekulipa ile pesa, yule bosi wako anayekulipa ile pesa ile ya mshahara, yeye halipi kama pesa. Yeye ile pesa amethaminisha muda wako, akathaminisha ujuzi wako, kwa sababu hajalipa mtu asiye na ujuzi. Akathaminisha uhai wako, kwa sababu hajalipa maiti. Lakini akathaminisha, amelipa muda, ujuzi, uhai na nguvu yako. Kwa amethaminisha nguvu, muda wako, ujuzi wako na uhai wako kwa mwezi mzima, kwa muda atakaoutumia akauthaminisha kwa pesa hicho, kwa kiwango cha pesa ambacho amekulipa. Sasa unapotafsiri mshahara kama pesa, safari ya umaskini inaanzia pale, kwa sababu utaona pesa ni makaratasi. Hautaona shida kumpa mwenzio 10,000, 20, 30, laki, kwenda kuvuruga, kwani kitu gani? Si pesa, si makaratasi tu haya. Lakini ukianza kuthamini kwamba hiki ninachokifanyia kazi ni thamani ya uhai wangu, ni thamani ya muda wangu, ni thamani ya nguvu na ujuzi wangu kwa mwezi mzima uliopita wa mtu yule ambaye aliniajiri, utaanza kufikiria nani umpe 10,000, nani, yani utakuwa unafikiria nani anapaswa kutumia pesa yako, kwa sababu tayari unaithamini kama sehemu ya nguvu, uhai na muda wako. Unaona? Sasa unapoanza kutafsiri pesa ile ya mshahara kama fedha, moja kwa moja ndipo changamoto inapoanzia. Lakini ukitafsiri ile fedha kama nguvu, uhai, muda na ujuzi wako kwa mwezi mzima uliopita, ndio thamani yake ni hiyo pesa, utaanza kufikiria nani unampa uhai wako, nani unayempa 10,000, umempa sehemu ya uhai wako, umempa sehemu ya nguvu, umempa sehemu ya muda wako kwa mwezi uliopita.
Utaanza kutafakari mara mbili kabla hujavuruga fedha yako. Na hawajilipi. Angalia, wewe una house girl nyumbani. House girl unamlipa labda 60,000 kwa mwezi kwa kazi ya kuosha vyombo, kufua na kudeki. Unamlipa 60,000. Je, wewe kwa kazi ya kuamka asubuhi kwenda kazini na kurudi na kurudi usiku, kwa kazi ya majukumu yote uliyofanya kazini, kuhudumia watu na nini, umejilipa shilingi ngapi? Yeye mfanyakazi wako kwa kuosha vyombo na kufua umempa 60,000 au laki, wewe umejilipa shilingi ngapi kwa kazi hiyo? Hujajilipa. Maana yake inakuwa sawa na mtu ambaye ana maembe, ameweka mbolea vizuri, maembe yakastawi. Ilipofika muda wa kuvuna, wakaja majirani wakavuna maembe yote wakaondoka. Yeye akabaki anasema, mwembe ni wa kwangu, mti ni wa kwangu, kuna shida gani? Ndio ile kazi ni ya kwangu, ajira ni ya kwangu, lakini matunda ya ajira wanakula wengine. Mti ni wa kwangu, matunda ya mti wanakula wengine. Hivyo hivyo. Yaani TANESCO wanapata pesa kupitia wewe, watu wa bili ya maji wanapata pesa kupitia wewe, house girl wanapata pesa kupitia wewe, mchaga pale dukani anapata pesa kupitia wewe. Wewe ni mti wa matunda ambao ikifika muda wa mavuno wanavuna wengine, wewe unabaki kujivunia tu kwamba uko na mti, uko na mti, uko na mti, hakuna hata siku umefaidi matunda ya huo mti. Umeona eh? Sasa nikwambie, cha kwanza unachopaswa kufanya unapopokea pesa yako, 20% ya pesa yako, 15 mpaka 20 ya pesa yako inaenda kwenye shughuli za imani. Shughuli za imani. 15% mpaka 20 ni shughuli za imani. Kivipi? Shughuli za imani maana yake humo kuna mafungu ya 10, sijui kuna sadaka, kuna pesa ya kusaidia watu, kuna nini. Na sisemi ni pesa ya kupeleka kanisani, usininukuu vibaya. Kwa sababu dini zimewafunga watu, zimewafanya watu kuwa watumwa, wamekuwa masikini sana. Kwa sababu dini zimegeuka biashara za watu, alafu watu hawajui. Tutajifunza siku nyingine. Sadaka halisi ni ipi? Tutajifunza siku nyingine. Lakini angalia, hiyo nimesema 15% mpaka 20, maana yake kama unataka kumsaidia mtu, kusaidia watoto yatima, sijui kusaidia wahitaji na kadhalika, inatoka umomo. Fungu lako la 10 sijui na michango kanisani inatoka umomo. Shughuli za kiimani inatengwa 20%, hiyo ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu ambao ni ufalme wako mwenyewe, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Kwa ni ufalme wako mwenyewe. Ufalme wa baba yako ni ufalme wako, maana wewe ndio mrithi wa huyo baba. Unaelewana? Sasa baada ya kutoa 20%, tuchukulie mfano umelipwa shilingi 500,000. 20% ni laki, tenga pembeni kwa masuala ya imani. Na imani maana yake sio kanisani wala msikitini, la hasha. Kwa mfano unakutana na mtu ambaye mama mjamzito yuko barabarani, anataka kujifungulia barabarani, amekosa namna ya kufika hospitali. Wewe una hiyo pesa unaenda kudumbukiza kwenye kapu kanisani, badala ya kumsaidia huyu, Badala ya kumsaidia huyu mama mjamzito hapa aweze kufika hospitali. Wewe ni mpagani kama wapagani wengine. Wewe ni mpagani kama wapagani wengine na hujui. Ila hayo tutajifunza siku nyingine. Sadaka halisi ni ipi na jinsi gani sadaka hutolewa. Sio hivi ambavyo watu wamekuwa wakiibiwa, watu wamekuwa brainwashed na wachungaji wao na viongozi wao wa dini, wamewa brainwash kiasi kwamba imefika hatua washirika ni maskini sana na viongozi wa dini ni matajiri sana na watu hawajui. Tutajifunza siku nyingine. Sasa unapotoa 15% mpaka 20 kwa ajili ya shughuli za kiimani, kwa mfano kwenye 500,000 inabaki 400,000. Chukua asilimia 20 mpaka 50 ya mshahara wako, jilipe. Chukulia kwenye 500,000, 20% nyingine ni laki. Hiyo laki weka kwenye fixed account. Yaani hiyo sio ya kusaidia mama yako, kusaidia mjomba wako, ndugu yako, shangazi, sio rafiki yako wa karibu, sio ya kununua kiatu, sio vocha, hapana. Hiyo ni kwa ajili ya kesho. Hiyo ni umejilipa. Sawa na yule mtu mwenye maembe, hiyo katika mti mzima ametenga ndoo moja ya yeye kula. Hiyo ndoo ya yeye kula sio ya kugawa, ni ya kwake kula. Umenielewa? Kwa maana hiyo sasa, huyu mtu ambaye ni ana mti wa maembe akitenga kama ni ndoo moja ya kwake kula, hiyo ni ya kwake, anagawa mengine anabakiza. Sasa na wewe ile 100,000 ni ya kwako wewe, jilipe wewe kwanza kabla ya matumizi mengine yote.
Jilipe kwanza. Ukishajilipa, tuchukue mfano umejilipa 100,000. 100,000, kwenye mshahara wa 500,000 ukijilipa 100,000 kwa mwaka mmoja ni 1,200,000, 1.2. Ukifanya kazi kwa miaka 10 ni milioni 12. Tayari wewe una mtaji wa kwako, tayari una kianzio cha kwako. Ukifanya kazi miaka 20 una milioni 24 ambayo ni mbali ya mafao, mbali ya kitu chochote. Umeona eh? Sasa unapojilipa unatekeleza sheria ya kwanza ya pesa ambayo inaitwa saving. Sheria ya kwanza ya fedha ni saving. Kanuni ya kwanza kabisa ya pesa, saving. Kanuni hii kwa wale wa Kristo tunaipata kwenye ule mfano ambao Yesu alikuwa anafundisha, mfano wa talanta. Inapatikana kwenye Mathayo sura ya 25 mstari ule wa 14 na kuendelea. Mathayo 25 mstari wa 14 na kuendelea. Tunapata mfano ule wa talanta. Kiuhalisia Yesu alikuwa afundishi uchumi, wala alikuwa haongelei pesa. Alikuwa anafundisha habari ya ufalme wa Mungu. Ila kwa sisi ambao tumesoma uchumi, sheria za fedha zinapatikana kwenye mfano huo. Sheria ya kwanza ya pesa ni kutunza. Utaona kuna kabaila alitaka kusafiri nchi ya mbali, akaita watumwa wake akawagawia pesa kwa kadri ya uwezo wao. Mmoja talanta moja, mwingine talanta mbili, mwingine talanta 5. Wote watatu wanafanya sheria ya kwanza ya pesa, saving. Wote wanatunza. Baada ya kutunza, sheria ya pili ya pesa ni multiplication, zalisha. Unazalisha ambacho umetunza, ambacho tayari kipo. Sasa kuzalisha, sheria ya pili, yule jamaa mwenye talanta moja hakuifanya. Ile mwenye talanta mbili na mwenye talanta 5 waliifanya. Walizalisha mbili zikawa 4, mwenye 5 akapata zikawa 10. Walifanya sheria ya pili ya pesa ambayo ni multiplication. Kwa hiyo ukishafanya sheria ya kwanza ya pesa ambayo ni saving, ukatunza. Tuchukulie umefanya kazi miaka 10, una milioni 12. Kinachofuata ni sheria ya pili ya pesa ambayo ni uwekezaji, multiplication. Kwenye multiplication hauchukui milioni 12 ukaingiza kwenye biashara, utafeli. Tunachukua asilimia 25 ya kile ulichotunza. Kama ni milioni 12, unachukua asilimia 25 ambayo ukigawanya milioni 12 gawanya kwa 4 unapata milioni 3. Unachukua milioni 3 ndio unaenda kufungulia mradi ambao kwanza umeustadi vizuri. Yaani una taarifa kamili juu ya huo mradi, usikurupuke tu. Uwe na taarifa kamili juu ya huo mradi, ndio unakwenda kuwekeza hiyo milioni 3. Hakikisha huo mradi unasimama kwa hiyo milioni 3, yani kwa maana ya robo ya pesa uliotunza. Hiyo ndio unapaswa kuwekeza kwenye mradi wako wa kwanza. Pambana mpaka mradi usimame. Ukishasimama vizuri, then unachukua asilimia 25 nyingine, yani milioni 3 nyingine unaongezea sasa. Baada ya kuwa mradi wako umesimama, unaongeza milioni 3 zinakuwa 6. Unabakiza 6 in case of anything. Kikitokea chochote, hii 6 inakuwepo kukulinda. Kwa nini? Mtu ambaye anaanguka akiwa juu huumia sana kuliko anayeanguka akiwa karibu. Yaani ukitia milioni 12 zote zikafilisika, utaumia sana kuliko ambaye ameweka milioni 3 akaanguka pale, bado atakuwa na uwezo wa kuzidi kunyanyuka tena na kujikongoja. Itakuwa nzuri. Umeona? Sasa sheria ya pili ya pesa ni hiyo multiplication. Sheria ya tatu ya pesa ni preserving the value, yani kutunza thamani ya fedha. Baada ya kuwa umezalisha sasa, ile pesa inaanza kutunzwa. Umeona? Inaanza kutunzwa. Inatunzwa kufanyaje? Tunaanza kuwekeza sasa kwenye hisa, kwenye hati fungani, kununua hisa za mabenki, za makampuni makubwa, kwenye hati fungani za serikali. Huko sasa unatunza. Hii sheria ya tatu ndio ile ambayo yule jamaa alivyorudi Kabaila alimwambia yule mtu aliyempa talanta moja. Akamwambia, ulijua mimi ni dhalimu, ninavuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Ungeliweka fedha yangu kwa watozao riba, ningelirudi ningepata iliyo ya kwangu na faida yake. Maana yake anamwambia, nilikupa talanta moja, wakati naondoka ilikuwa na uwezo wa kununua mfuko mmoja wa simenti, wewe ukaifikia. Nimerudi sasa, talanta moja haiwezi kununua mfuko wa simenti. Ungewapa watu watozao riba, ungewekeza kwao, mwisho wa siku ningekuta talanta yangu moja na riba kiasi kidogo ambacho ingekuwa ni sawa. Sasa leo kiasi kilichopo kingeweza kununua mfuko wa simenti. Leo nimekupa mimi talanta moja nanunua mfuko wa simenti, narudi leo nanipa talanta moja haiwezi kununua mfuko wa simenti. Sasa ungeitunza thamani ya pesa yangu kwa kuwekeza kwa watozao riba. Kwa hiyo kanuni ya tatu ya pesa ni preserving the value, jinsi ya kutunza thamani ya fedha. Umeona? Sasa twende pamoja.
Unapozalisha, yani unapotumia kile ulichotunza kuzalisha, kutengeneza mradi wa pili, ukaanza kuingiza pato la pili. Unapopata pato la pili, sasa hapa ndipo unajipambanua tofauti na wanyama wengine wafugwao. Yaani kama unategemea mshahara tu peke yake, huna tofauti na mnyama yoyote anayefugwa. Yaani huna tofauti na mbwa, huna tofauti na paka. Samahani, unaweza kuona lugha kali, lakini ndio ukweli. Kwa nini? Kwa sababu mbwa yoyote duniani akifundishwa anaweza kuleta pato la kwanza. Kivipi? Mbwa anaweza akafundishwa akamkamata swala akamleta nyumbani, kama ambavyo wewe unakwenda kazini unapata mshahara unaleta nyumbani. Lakini hakuna mbwa ambaye anamchukua sungura kumtunza kwenye friji ili amle kesho. Kwa hiyo unapochukua kile ulichopata ukatunza kwa ajili ya kesho, sasa hapo ndio umejitofautisha na wanyama wengine. Maanake umeanza kupata pato la pili. Hakuna mbwa mwenye pato la pili, wala mnyama yoyote anayefugwa mwenye pato la pili. Hapo sasa umetumia hekima za kibinadamu, umeanza kupata pato la pili. Hilo pato la pili linapoanza kupatikana, mnakuwa watu wawili mnaoingiza pesa. Yaani wewe mshahara wako unaingia na biashara ulioanzisha pia ni mtu wa pili, naye anaanza kuingiza. Sasa hapa si wakati wa wewe kuacha kazi. No. Una mapato mawili, si wakati wa kuacha kazi. Hakikisha ule mradi wako wa kwanza unasimama na kazini unaendelea, ujitahidi upate mradi wa tatu. Ukipata mradi wa tatu, manake unakuwa na pato la tatu. Ukifikisha pato la tatu, sasa hapa hata ukisema unaacha kazi ili usimamie hizo biashara zako mbili, usimamie hayo mapato yako mawili, sasa unaweza ukaacha ukasimamia mapato yako mawili, na hayo mapato mawili yakazaa pato la tatu na kuendelea na kuendelea, ukawa na mianya mingi, mifereji mingi inapoleta kwenye mto, ndio mto una, yani mito mingi inavyopeleka baharini ndio bahari inajaa. Ukiwa na mifereji mingi ya mapato, kwanza ni nzuri kwa afya yako. Hutapata shinikizo la moyo, magonjwa ya moyo, msongo wa mawazo na nini, hautakuwa navyo, utaviepuka wakati mwingine kwa sababu ya uchumi tu kuwa vizuri. Kwa sababu ya kwanza, kwa nini wafanyakazi wengi ni maskini? Kwa sababu hawajilipi, hawajawahi kujilipa. Kwa kuanzia leo, tenga 20% ya mshahara wako, jilipe ndugu yangu, jilipe. Jilipe, hii itakusaidia sana. Fikiria mfanyakazi wa ndani analipwa mshahara 60,000, akitunza 20,000 kila mwezi ya kwake tu, akatunza kila mwezi, kwa mwaka 20,000 mara 12, atakuwa na 240,000. Amefanya kwako kazi miaka 10, atakuwa na 2,400,000. Pesa ambayo kwenye akaunti utakuta hata bosi wake hana. 2,400,000, ana uwezo hata wa kufungua saluni ya kwake mwenyewe, kisaruni cha au kigarment cha kushona, akanunua cherehani zake hata 3, 4, 5, akaweka watu pale, akanunua na vitambaa hata vya 700,000 akaweka mle ndani, tayari akaanza kusimamia garment yake kwa kufanya kazi za ndani kwa miaka 10 kwa mshahara wa 60,000. Baada ya miaka 10 ana garment yake yenye thamani ya milioni, kwa sababu anawekeza milioni. Umeona? Ananunua cherehani zake na vitambaa na nini, anaweka mle tayari, anakuwa na watu, ana garment yake tayari. Ingekuwa wakati ule wa wakati huo tungesema ana kiwanda kidogo. Unaona bwana. Sasa sababu ya pili kwa nini waajiriwa wengi ni maskini. Sababu ya pili. Sababu ya pili kwa nini waajiriwa wengi ni maskini, kwa sababu wanaishi kwa kutegemea pato moja. Wanaishi kwa pato moja. Ukiishi kwa pato moja ni rahisi kuwa maskini, na wafanyakazi wengi wanaishi kwa pato moja. Ndio maana mikopo imewajaa, kwa sababu wanaishi kwa pato moja. Hiyo ni sababu, kuishi kwa kutegemea pato moja. Chanzo kimoja cha mapato ni hatari sana, ni hatari mno. Lakini sababu ya tatu kwa nini wafanyakazi wengi ni maskini ni kwa sababu wanaishi kwa vyeo vyao. Yaani wanataka watambulike kwa vyeo vyao. Mtu ni dokta, ni engineer, ni manager, ni nani. Yaani mtaani kote anaishi kwa cheo, wamjue kwa cheo. Sasa ukiishi kwa cheo, mambo matatu yatakusumbua. Cha kwanza, familia itakusumbua, kwa sababu ndugu zako wote watakuwa wanajua we ni meneja, we ni dokta, we ni engineer. Kwa hiyo michango yote ya familia, watoto wa mjomba wanataka kumekosa ada, ni wewe. Watoto wa kaka wamekosa ada, wewe. Sijui watoto wa nani, yani familia itakutazama wewe kama mtu ambaye sasa umefanikiwa, kwa sababu unataka kuishi kwa cheo. Cheo chako kitakuwa kinazungumzwa kwenye familia. Matokeo yake matatizo ya ukoo utayasolve peke yako.
Kila mtu anakuja anaona ana haki ya kusaidiwa na wewe. Mjomba anaona ana haki na wewe, shangazi ana haki na wewe, ba mdogo ana haki na wewe, kaka yako ana haki na wewe. Yaani maana yake sasa kila mtu anakuwa ana haki na pesa yako kwa sababu unataka kuishi kwa cheo. Lakini cha pili, jamii itakusumbua. Kwa nini? Michango ya harusi, michango ya sherehe, na kila mtu atakuwa anakutazama, dokta, engineer, nani, profesa. Kwa hiyo kila mtu anataka apate kitu. Utajikuta unaingizwa kwenye magrupu ya WhatsApp ya michango ya harusi, ya fedha, ya nini, wakati ambapo hata mtu hajakuomba. Yaani huko kwa mwisho wa mwezi una magrupu kama 6 yote yanahitaji michango ya harusi. Jamii inayokuzunguka itakusumbua. Unaona? Kwa hiyo familia, jamii. Lakini cha tatu, utakuwa mtu mwenye matumizi makubwa sana we mwenyewe. Utakuwa mtu kwa sababu unataka ununue vitu vyenye hadhi ya cheo chako. Kwa hiyo utakuwa mtu mwenye kununua luxuries badala ya kuwekeza. Utanunua vitu vya anasa vinavyokuonyesha unatamani uonekane sawa na cheo chako, doctor, professor, engineer, nani. Kwa hiyo manager, mkurugenzi. Sasa hiyo mkurugenzi utakufa na tai shingoni ndugu yangu, kwa sababu tu unataka kuishi kwa cheo. Hii ukitaka kuijua wafanyakazi wengi wanaishi kwa vyeo, angalia wakati wanapeana business card. Mtu anampa business card mwenzie sio kwa sababu anataka yule mtu aone mawasiliano yaliyopo kwenye business card. Angeweza kumtajia akaandika tu kwa simu. Kwa nini business card? Anataka uone cheo, meneja mikopo, mkurugenzi wa tiba, sijui nani, nani, yani hivyo. Anataka uone kile cheo, title. Tuna business card kwa sababu hatuko busy kutoa mawasiliano, tuko busy kusambaza title zetu, watu watutambue kwa hizo title. Matokeo yake sasa unaweza kujikuta unakuwa wanasema unakuwa mnafiki kazini, kwa sababu inafikia hatua utafikia hatua utaanza kuwachoma wenzako ili tu wewe ubaki kazini, yani kujipendekeza ili uonekane mzuri. Matokeo yake utaanza kuwachomea wenzio na kuongea, utakuwa mtu mbaya kazini, hutaishi vizuri na wenzio kwa sababu utatanguliza cheo na mamlaka muda wote. Kwa matokeo yake utaanza kuwachoma wenzio ili nafasi yako izidi kubaki kazini. Hiyo ni sababu ya tatu kwa nini wafanyakazi wengi ni maskini. Sababu ya nne, mitazamo yao. Vision. Vision. Vision ni maono. Wengi wao maono yao yamejengwa juu ya taaluma zao na kazi zao. Hawafikirii nje ya taaluma zao. Yaani kama mtu ni dokta, anafikiria akitoka pale afungue pharmacy au hospitali basi. Yaani hawezi kufikiria nje ya taaluma ya udaktari. Kama mtu ni mfamasia, yeye ni pharmacy. Kama mtu ni mtu wa kilimo, basi yeye ni kilimo. Yaani hawafikirii nje. Kwa hiyo maono yao yapo kwenye taaluma zao tu pale, hawawezi kufikiria nje ya boksi. Lakini pia wanajitenga. Vision zao zinabagua watu. Yaani tayari washajiona wana status fulani, kwa hawawezi kuchangamana na watu wa level ya chini. Yaani unakuta msomi wa Kitanzania, wa Kiafrika, kadri anavyokuwa na elimu kubwa ndivyo anavyokuwa mbali na jamii yake. Huo ni ujinga. Yaani wewe kwa sababu ulikuwa la saba, ukifika form 4 wa darasa la saba unawaacha huko. Ukifika form 6 wa form 4 huwakumbuki tena. Ukifika chuo wa form 6 huwakumbuki tena. Ukipata masters wa degree ya kwanza unaachana nao. Ukipata PhD wenye masters unaachana nao. Unakuwa na kaeneo kadogo mno kule juu kwenye ka pembe tatu, unakuwa uko pale juu. Sasa watu wengi wako huko chini. Hasa vision yako nayo, kwa sababu wewe ni profesa unaongea na maprofesa tu, kwa sababu wewe una masters unaongea na wenye masters tu, kwa sababu una degree unaongea na wenye degree na watu wa eneo lako tu la kazi pale. Huku mtaani uchangamani na watu tena. Hasa maono ulionayo yanakuwa na barrier. Watu wanakuwa na poor vision. Unajua kuna tofauti kati ya kutazama na kuona. Kutazama unahitaji mwanga nje ya mwili wako. Kutazama mwanga nje ya mwili wako, kwa maana unahitaji taa, unahitaji jua, unahitaji, lakini kuona unahitaji mwanga ndani yako. Ukitaka kujua zaidi tofauti ya kuona na kutazama, kwenye channel yangu hapo ulipo subscribe, andika tu tofauti ya kuona na kutazama, alafu utakuta kuna video huko chini, utajifunza tofauti ya kuona na kutazama. Kuna tofauti nyingi, kuna vipengele vingi sana nimeviongelea kwenye eneo hilo. Sasa vision, wanakuwa na mtazamo ambao ni mtazamo finyu, mtazamo wa kufanya biashara ambazo zina status yao tu.
Ni changamoto kubwa. Kwa ndio maana wengi wanaotegemea mishahara wamekuwa maskini kwa sababu ya poor vision, mitazamo midogo. Hawatembei, hawasafiri kwenda maeneo mengine kuona dunia inaendaje. Unajua hata unavyotembea unapata exposure. Sasa yeye anakuta yuko pale kazini kwake, anaingia kazini saa 12, anarudi nyumbani saa 2 usiku. Jumatatu mpaka Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumamosi, Jumapili amepumzika kwake, hawezi kutoka. Sasa Jumatatu ataingia kazini. Kwa hiyo ile vision yao inakuwa finyu kwa sababu ya uhaba wa exposure, uhaba wa kuyajua mazingira, wa ufahamu wa maisha kwenye maeneo mengine. Lakini sababu nyingine kwa nini wafanyakazi wengi ni maskini, sababu nyingine ni kukimbilia vitu ambavyo, kukimbilia kununua vitu ambavyo wanafikiri ni security, kwa maana ni usalama, wakati wanakimbilia vitu ambavyo vinatoa pesa mifukoni. Wanakimbia kununua luxuries, yani mtu akipata mshahara au anakopa ananunua gari kwa ajili ya kuendea kazini. Simple tu, yani starehe ya gari. Kwa hawawekezi, wanakimbia kununua gari. Lakini leo nikwambie, wengi wanakimbia kujenga nyumba. Nyumba za wafanyakazi wengi zimewatia umaskini. Utashangaa, unafikiri kwamba nyumba ni security? Wala. Nyumba ni liability, yani ni sehemu, nyumba ni kitu ambacho kinatoa fedha mfukoni, kwa sababu utakopa pesa, utajenga nyumba ya kuishi. Labda nyumba uliojenga iwe ya biashara, kama ni ya kuishi hiyo ni liability, sio asset. Sasa utajenga nyumba yako, ukishajenga nyumba, baada ya muda hiyo nyumba inatakiwa ipigwe rangi, inahitaji ilipiwe umeme, ilipiwe maji, inatoa pesa mfukoni. Baada ya muda inahitaji repair ndani, vioo vimepasuka, tulipee, sijui nini, repair inahitaji, inatoa pesa mfukoni. Labda iwe nyumba ya biashara kwamba inaingiza pesa, sawa, lakini wengi wanakopa kujenga nyumba za kuishi. Sasa maisha yao yanaanza kuizunguka ile nyumba. Kama unafikiri nyumba ni muhimu sana, kamuuliza Elon Musk, tajiri wa kwanza duniani kwa sasa kwa fedha, na hana nyumba ya kuishi. Yani anayomiliki, analala kwenye mahoteli na nyumba zingine, lakini hana nyumba ya kuishi. Yani mpaka sasa Elon Musk amepanga. Tajiri wa kwanza duniani ni mpangaji. Utashangaa. Hii ni biblical, ipo kibiblia. Ukisoma Mithali sura ya 24 mstari wa 27, naomba ninukuu. Mithali sura ya 24 mstari wa 27 inasema hivi: tengeneza kazi yako huko nje, tengeneza kazi yako huko nje, jitayarishie, anasema jifanyie kazi yako tayari shambani, ukimaliza jenga nyumba yako. Yaani tengeneza kazi yako huko nje, jifanyie kazi yako tayari shambani, kisha jenga nyumba yako. Kumbe nyumba inajengwa kwa faida baada ya kuwekeza. Maana yake anasema wekeza, kwa sababu Mithali alikuwa anawaambia Waisraeli wajifanyie kazi tayari shambani, kwa sababu moja ya kitu cha kiuchumi kwa Waisraeli ilikuwa ni kilimo cha mizeituni na mizabibu. Kwa walikuwa wanalima mizeituni na mizabibu kama sehemu ya mazao ya biashara, chakula na biashara. Kwa hiyo walitakiwa wafanye kwanza kazi, wawekeze shambani, then wakija kuvuna wakapata faida, wajenge nyumba ya kuishi kutokana na faida. Kwa hiyo uwekeza kwanza, nyumba ya kuishi ijengwe kutokana na faida. Lakini wafanyakazi wengi hawafanyi hivyo, wanakopa pesa, wanaenda kujenga, then ile pesa anaikopa ina riba. Akishakopa kwa riba, sasa nyumba inamtesa miaka 10, 20, anakatoa deni la nyumba tu, mshahara wake unaenda kwenye nyumba tu. Sasa na akimaliza hapo, maisha yake yote yanaizunguka ile nyumba. Akiambiwa Mtwara kuna fursa, anasema nimwachie nani nyumba yangu? Yaani nyumba tena inakuwa kizingiti cha kumfanya yeye asitoke, kwa sababu maisha yake anaanza kuizunguka nyumba. Kwa hawezi kusafiri sehemu kwenda kufuata fursa kwa sababu ya nyumba. Nyumba jenga, lakini usijenge kwa mkopo. Jenga nyumba kutokana na uwekezaji. Ile pesa unayojilipa kule, ukienda ukawekeza, then mwisho wa siku ndo unajengea nini? Unajengea nyumba. Kwa ununuaji wa vitu vya anasa, magari, simu za gharama, mtu yuko radhi akakope achukue iPhone 14 Pro Max. Sawa? iPhone 14, hiyo iPhone 14 Pro mwisho wa siku gharama yake labda milioni 2 sijui na laki 4, na amekopa, anaanza kulipa madeni. Hiyo pesa angeliwekeza ingeizaa, alafu akaja kununua hiyo iPhone wakati huo pengine ingekuwa imefika iPhone 20. Umeona? Kwa gharama, na angekuwa na uwezo wa kumudu. Kifupi, kitu chochote ambacho unakimiliki unakinunua. Yaani kama unataka kununua gari, kama huna pesa ya kununua gari mbili na ikabaki, usinunue.
Hiyo gari huimudu, sio saizi yako. Yaani kama unataka kununua simu, kama huna pesa ya kununua simu mbili na pesa ikabaki za aina hiyo hiyo, usinunue. Hiyo inakuzidi uwezo. Unataka kununua laptop, kama huna uwezo wa kununua laptop mbili na pesa ikabaki za gharama hiyo hiyo, usinunue hiyo laptop, iache. Nunua ya gharama ndogo. Usikimbie kununua tu Mac halafu kumbe pesa yote imekwisha. Umeona? Kwa hiyo ununuaji wa vitu vya anasa ni moja ya sababu inayofanya wafanyakazi wengi pia wawe maskini. Sasa nikusihi tu, hujachelewa. Kuanzia leo anza kujilipa, anza kutunza fedha yako, anza kutekeleza sheria za fedha. Sheria ya kwanza ni saving, ya pili ni multiplication, ya tatu ni preserving the value of money. Kwa hiyo anza kuhakikisha unatunza pesa yako. Nisihi tu, naitwa Academician Emmanuel Michael Nyagabona, na nyuma ya kamera yuko director Kenny Ukiz. Tunatoa pia semina kwenye makampuni, semina za uongozi, semina za uchumi, semina za afya. Tunatoa semina hizi kwenye makampuni na taasisi mbalimbali, makanisa, makampuni binafsi, taasisi za serikali. Kwa hiyo tunatoa semina za saikolojia, semina za uchumi, semina za afya. Mada kama afya ya akili, mada kama mada za uongozi, conflict resolving, jinsi ya kutatua migogoro mahala pa kazi, usalama kwa maana ya safety. Tunafundisha mambo ya athari za uchovu, fatigue, yote hayo tunafundisha. Kwa hiyo unaweza ukatupata kwa simu nambari 0752 91 53 78, 0752 91 53 78. Lakini pia unaweza ukaweka comment hapo chini, ukaweka comment yako hapo chini. Unapoacha comment pale basi, kama unahitaji huduma hiyo tunakufuata wenyewe, tunawasiliana. Gharama ni nafuu kabisa, gharama ni nafuu kabisa. Na uzuri mafunzo yetu ukishayapata, unapata pia na kumbukumbu kwa sababu tunayarekodi, na unabaki na kipindi ambacho kinakuwa kwenye flash kwa muda wote. Ukitaka kufanya hiyo seminar training tena kwa wafanyakazi wako ya aina ile ile au kujikumbusha, wanaweza wakajikumbusha. Karibu sana Academician Media, branch of BGSL. Kampuni mama inaitwa Bujora General Solution. Asante sana, Mungu akubariki. Wakati mwingine, chao.